Hiyo hatutachoka kukuambia Mheshimiwa Ruto, kama unaenda kuokota vijana huko ati wanakuwa project ya Itumbi na Charlene Ruto, ati semekane hao ndo viongozi wa Gen Z. I'm sorry of that. Tunakuambia, hata niliona Kasipul anasema ati yeye ndo spokesman wa Gen Z. Shame on you. Hakuna kitu kama hiyo. Sisi Gen Z tumeshaamua, lazima hii Kenya itakuwa mahali sisi tunataka, sio mahali nyinyi mnataka. Hiyo tumekataa, haturudi nyuma. Hata Kindiki wewe, tumesema saa hii mahali Gen Z imefika ni kunyorosha, kunyorosha, inaitwa fagia, kufagia, na tumekuja kufagia hiyo hiyo serikali, tutaifagia yote. Uf. Hakuna, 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 hakuna. Hao ambayo wamekuwa marafiki zako hao, ukiangalia mtu kama Murkomen anaonekana mpaka na pesa kule Dubai. Hiyo mamilioni ya pesa alitoa wapi? Tunakuuliza Mheshimiwa Ruto, umechukua hatua gani kwa Murkomen? Ama kwa sababu ni rafiki? Tunataka tusikie Murkomen, yeye yuko ndani Kamiti. Sahii hatutaki. Kila CS yeyote amekuwa akikula rasilimali za Wakenya. Tunasema tunataka tuwaone Kamiti, maana hata kijana akichukua hata simu yeye anafungwa bila kuhurumiwa. Itakuwaje hawa ma CS wametuibia, wengine mpaka walipatia watu mbolea za sumu ati kwa sababu ni marafiki wakarudishwa kazi. Tumesema saa hii nyuma haturudi, mbele ndo tunaenda, na hii haturudi nyuma, tumeshakataa na tumesema tutasimama kwa kauli moja kama Wakenya na kama vijana, maana serikali inakuja ni serikali ya vijana. Tunasema hakuna saa hii, Mheshimiwa Ruto, whether you like it or not, lazima utasikiza vijana. Saa hii hakuna lingine, maana ukijaribu ngwe tuko kwa street, ukijaribu ngwe tuko kwa street. Hatuogopi, wenzetu walishakufa, sisi tumebaki na tutasema hivi, haturudi nyuma, tutarudi nyuma. Nakwambia Mheshimiwa Ruto, before ifike 2027 utakuwa umebeba mkono juu, ndo utajua kweli kama sio Gen Z haunge withdraw hiyo finance bill.
Angusha nayo.
Tunakuambia kama si Gen Z, saa ile kitu sasa sisi tumesema tunataka pia vile umewekea hawa watu wa nchi za nje visa free, tunataka pia hata sisi tukue tax free. Hatutaki tax kwa magari, hatutaki tax. Tunasema tax hatuitaki, na tunakuambia kama wana Gen Z, hatutaki mambo na ushuru kwa taifa letu la Kenya. Tumekataa. Toa tax kwa magari. Unaweka tax kwa spare za magari ya nini? Yaani Mkenya asiyeiendesha gari, maisha ya Mkenya iwe ni ya mateso. Tumesema sahihi, mambo na ushuru hatutaki, hatutaki kabisa. Ukiona maji imewekwa ushuru, ukiona chumvi imewekwa ushuru, ukiona hata nguo ya ndani imewekwa ushuru, ukiona Always imewekwa ushuru, tunaenda wapi? Hii ni nchi gani? Mbona Wakenya wanaishi kwa mateso? Mbona Wakenya wanaishi kama wafungwa? Mbona Wakenya hawana sauti ya kusikizwa? That's why tunasema Gen Z imekuja na sababu, na sababu imeshaonekana. Wakenya sasa wata afford kusmile. Wakenya wata afford kuweka chakula juu ya meza, maana Gen Z sisi vile tumekuja, tumekuja na mabadiliko, na mumeona sahii Ruto ameshaingiza maji, ashaingiza baridi, na bado lazima utaingiza baridi, maana Gen Z haturudi nyuma. Mulikuwa mnatuuliza ati sijui Gen Z wametoa wapi pesa ya kukomboa kiwanja ya Uhuru Park, sijui Gen Z wametoa wapi pesa ya kuendesha magari makubwa makubwa, sijui Gen Z wametoa wapi pesa ya kukaa na masimu. Simujiuliza na nyinyi hizo zenyu, hizo makampuni mko nazo kubwa kubwa, mulitoa wapi kama hamjatuibia sisi? Mumetuibia sisi. Ukiangalia maskandal zimekuwa kwa taifa letu la Kenya, tunaona bado mnatembea, wengine mumeweka pesa mpaka mataifa ya nje, Mkenya anateseka. Hivi majuzi umekuwa kule ng'ambo, Umetumia milioni 200, unakuja kusema ati umetumia milioni 10 na ni marafiki wamekukopesha. Ei bana, tumechoka na uongo. Sasa hii tumeshasema haturudi nyuma, ni kufagia kufagia, na tutafagia, haturudi nyuma. Tumechoka uongo, ahadi ambayo zitimii, kutishiwa ndo tunatishiwa. Tunakataa mambo na usilevi, imeshaenda kuhongwa wabunge, wamepewa pesa, wamepitisha. Tunakataa mambo na Haiti, mmeshaenda kuhongwa pesa, Haiti imepitishwa. Tunawaambia nyinyi wabunge, mumekiona, mumekiona nyinyi wabunge, mmekiona, na tunasema turudi nyuma, na tunasema turudi nyuma. Kwanza kuna mbunge anajiita Farah Maalim. Wacha nikuambie bwana, hata kama we ni Muislamu, iwe mnaabudu nini, unasema ati wana Gen Z, ungekuwa president ungeua 5,000. Wacha tukwambie bro, tunakuja kukusalimia, tunakukujia, hatujali hata kama we ni Msomali, tunakuja kukusalimia. Ndo utajua ulimi ni kiungo kidogo, lakini kina matatizo. Umeshajizalia matatizo. Na Gen Z tunakuja kukusalimia. Farah Maalim, tunakukujia, tunakukujia. Maybe utembee kwa pikipiki, tunakukujia. Hauwezi kusema ati hatungekuwa rais ungeua vijana nini 5,000. Tunakuambia bwana, tunakukujia. Tunajua wewe uko kwa Wiper Party. Tunajua Kalonzo anakutetea. Mheshimiwa Kalonzo, toka hapo. Toka hapo tu. Usiingie kwa hiyo, toka hapo. Tunakuambia hiyo tu ya Farah Maalim na Gen Z, toka hapo. Nyamaza. Maana sisi wa Kenya tumetosha, tumechoka. Ukiangalia wa Kenya wamekuwa wanapatikana pale Ngong Forest, wamenyongwa. Hakuna kitu serikali inaongea. Wanapata pale River Nzoia, wamewekwa kwa gunia, wamenyongwa. Kuna lawyer fulani ametoka kutetea mtu, anachukuliwa, ananyongwa, anawekwa kwa gunia. Serikali ilichukuanga hatua gani? Ndio mnataka kucheza na sisi. Gen Z tumesema kila kitu kilitendeka, lakini lazima kitawekwa juu ya meza. Kitawekwa juu ya meza. Hatutaki mchezo. Hatujakuja mambo hati mambo na ma-PR. Hizi ma-PR tumeona jana, hiyo ni yenyu. Sisi tumekuja hatucheki. Hatucheki. Ukiona watu wanatoka nchi za ng'ambo, watu wanatoka nchi za nje, wanaingia kwa taifa letu, wanaingia kama mchwa. Sisi wa Kenya wenyewe tunakuwa wafungwa kwa wageni wa taifa la nje. Ukiangalia dada zetu hapa hivi wanarepiwa mpaka na Masudanese, serikali haiongei. Mwingine hapa ni Atwoli, ukishapatiwa pesa na Maoria unakula pesa, Mkenya anateseka. Atwoli tunakuambia bana, umezoea kuoa wasichana wetu wadogo wadogo, umekaa kwa leba miaka 25, unaenda nyumbani, unaenda, unaenda. Wakenya wameteseka ya kutosha. Unapata mtu wa taifa la nje, yeye amekuja, yeye ndo yani, nashangaa. Angalia kama hapa industrial area, angalia hapa industrial area vile Wakenya wanateswa, Wakenya wanapigwa, hata mpaka wa China. Nishaona Mchina anapiga Mkenya. Hii ni nchi gani tunakaa? Na hapa ni kwetu. Tunasema saa hii kama hamtatusikiza, hata hawa wametoka mataifa ya nje, tunasema they must go, na wataenda. Tutawafukuza wote, hata wewe unaenda. Unaenda. Tumechoka, tumechoka kabisa. Tumechoka. Hamtakuja kutukalia hapa hivi. Hapa ni kwetu bana. Lazima mtatutii. Lazima mtafuata sheria za Wakenya. Wamama wetu hapa hivi ni wa bidii sana. Wanaenda kufanyia hawa watu wa nchi za nje, wanaanza kuwa rape. Unakuja unapata mama anafua nguo karibu nyumba mzima, mama analipwa 8 bob a day, hati kwa mwezi 3,000. Nyinyi kwani mnabeba wa Kenya wanatumia petroli, nyinyi damu. Tunasema Mheshimiwa Ruto, ukitaka kurudi katika kiti hichi 2027 lazima utafanya vile tunataka. Lazima utatoa hizo ushuru, lazima utapunguza kila kitu kwa taifa letu. Tumechoka sana. Haitakuwa Wakenya wanaishi maisha ya, unaishi maisha kama mfungwa. Unaishi Unaishi hand to mouth, kukula ni shida. Malandlord wametake advantage. Nyinyi malandlord, nyinyi mnakuja kuongezea watu bei za nyumba. Tunasema kama wana Gen Z tutatembelea mpaka malandlord. Mumetuchosha, munaongeza manyumba pesa, munaongeza manyumba bei, munatesa watu, munatumia wazee wa chief. Nyinyi wazee wa chief, nyinyi ambaye mnajiita chief, mtakijua mjui. Sasa hatucheki, hatucheki na mtu, tutapita kupita, tutapita kupita. Lazima Mkenya atapewa heshima yake. Tumechoka, tunaongea tukilia. Unaishi kwa taifa lako, huwezi weka hata shilingi kwa mfuko. Unapata unatoka wiki mzima, landlord akifikiri umeenda kazi, kumbe umeenda kutafuta kazi. Maana ukikaa hapo bado ni mambo mengine. Sisi tunasema hivi, nyinyi viongozi ambaye mmetengeneza mamilioni ya pesa, mabilioni ya pesa ambaye mmeficha nchi za kigeni, lazima mtazirudisha, lazima mtazirudisha hizo mabilioni ya pesa mumeenda kuinvest kwa nchi za kigeni, mumeenda kuje, yani tunasema mtarudisha hizo pesa. Gen Z hatucheki, Gen Z wajakuja kucheka na mtu. Nikimalizia, ni uchungu sana. Wakenya tushikane, vijana tuende mbele. Kauli ni moja, kauli ni moja, lazima mkijana aheshimiwe, na tunasema hivyo na ni hivyo.